Mwacheni basi aongee taratibu jamani.
Msikate kona amani.
Mpeni uhuru jamani.
Sasa nisaidie Msumari. Ndugu zangu, nimesikia kero yenu na nimesikia changamoto yenu ya uwepo wa baadhi ya wananchi wanaofuga nguruwe katikati ya makazi ya watu. Sasa katika jambo hili lazima tutumie busara na hekima sana, kwa sababu unapofuga nguruwe kwenye maeneo yenye mkusanyiko wa watu na majirani zako, wako wengine sio wa imani yako, wako wengine wa imani nyingine, na kwa kuwa wako watu wa imani nyingine, ufugaji wa nguruwe kwenye makazi ya watu unahitaji kidogo busara na hekima.
Sawa, sema sema.
Na ni matumaini yangu wananchi wa wilaya ya Arumeru mtanielewa. Sasa kwa kuwa hali tumefika hapa, kwa kweli harufu ni kali na majirani wako wengi wanaozunguka eneo hili, na kwa kuwa hii ni shughuli nyingine inayopingana na imani za watu, na sisi tunataka kutengeneza taifa moja, basi lazima tutumie busara na hekima. Na ni maelekezo yangu sasa kwa mkuu wa idara ya afya upande wa halmashauri yetu ya Arusha DC, kupitia afisa afya wetu Bwana Msumari, unisaidie sasa kumpa taarifa mwenye eneo hili, kwa sababu kitu kingine kinachoonyesha kero hii ni kero, hata mwenye hawa nguruwe hakai hapa. Angekuwa anakaa hapa angeona uchungu na adha ya harufu hii. Sasa maelekezo yangu nampa siku 30 nguruwe hizi ziwe zimetoka, na hapa afuge kuku au afuge kitu kingine, lakini sio nguruwe. Ndani ya mwezi mmoja.
Itabidi uandike barua. Umesema imani tofauti, kuna Waislamu walikuwa wanakaa hapa, wameondoka.
Ndio nimeshasema mimi sasa. Ya, ndani ya mwezi mmoja awe amefanya nini?
Msumari itabidi umwandikie.
Mwandikie barua rasmi official, gonga muhuri, mkabidhi ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo wananchi wangu niwaombe tuvumilie, kama mmevumilia miaka yote.